Karibu katika watchlist ya Studio Kubwa episodi ya 5. Mimi ni Kelvin Kagambo na kama kawaida niko tayari kwa ajili ya kukupa listi ya movie 10 kali unazoweza kutazama weekend hii au muda wowote utakaopata nafasi. Na ukipenda movie yoyote kati ya hizi, wasiliana nasi kwa kudondosha comment yako na sisi tutakusaidia kuipata bure. Lakini pia listi kama hii inapatikana kila Ijumaa, kwa hiyo usisahau kusubscribe ili tuwe tunakujulisha au tunakukumbusha kila tunapoweka watchlist mpya. Namba 1, The Shape of Water.
If I told you about her, the princess without voice, what would I say?
The Shape of Water inamuhusu Eliza Esposito, mwanamke bubu ambaye anafanya kazi za usafi katika kituo cha uchunguzi wa masuala ya kisayansi cha serikali ya Marekani. Siku moja wakati Eliza anasafisha akiwa na shoga yake kipenzi Zelda, kuna mashine inaingizwa ndani ya hall walilokuwa wanafanya usafi. Eliza na mwenzake wanaambiwa watoke kwa sababu mashine hiyo ina jambo ambalo linatakiwa kuwasiri. Lakini kesho yake Eliza anapoingia kusafisha, anapata udadisi wa kutaka kufahamu kuhusu kile walichokuwa wanafichwa jana. Anasogea kwenye mashine na hapo anagundua kuwa ndani ya mashine hiyo kuna kiumbe cha ajabu. Kiumbe ambacho hakifanani kabisa kabisa na binadamu. Kiumbe chenye muonekano kama samaki, kama mjusi, lakini chenye uwezo wa kusimama kwa miguu miwili. Katika hali ya kustaajabisha, Eliza anajenga ukaribu na kiumbe huyu, ukaribu ambao unapelekea viumbe hawa wawili wasiofanana kabisa kuanzisha uhusiano wa mapenzi. Mapenzi haya yatakuwa ya aina gani? Movie hii nzuri imeongozwa na director Guillermo del Toro na mwaka 2018 ilishinda tuzo 4 za Oscar ikiwemo kipengele cha movie bora ya mwaka. Itafute uitazame. Namba 2, Tsotsi. Movie hii kutoka Afrika ya Kusini inamuhusu Tsotsi, jamaa ambaye ni kibaka katika mitaa ya Joburg. Movie inaanza usiku mmoja ambapo Tsotsi akiwa katika harakati zake anakutana na mwanamke anaendesha gari peke yake. Anampora gari mwanamke huyo na kama haitoshi anampiga bastora kifuani na kuondoka na gari. Akifika mbele mara anasikia sauti ya mtoto analia kutokea siti ya nyuma ya gari. Anageuka na kugundua kuwa kumbe yule mwanamke aliyempora alikuwa ni mama wa mtoto, na mtoto mwenyewe ndiye huyu, mtoto mchanga kabisa wa miezi 3. Sasa kwa sababu Tsotsi ni mshavila muhuni, anaamua kulitelekeza gari na kuondoka, lakini kabla hajafika mbali, kilio cha mtoto kinamsuta. Anajisikia vibaya kumtelekeza mtoto. Taratibu anarudi na kumchukua na kuondoka naye. Sasa swali la kujiuliza ni Tsotsi ataishi vipi na mtoto huyu ikiwa yeye ni muhuni tu na kibaka asiye na mbele wala nyuma. Movie hii nzuri imeandikwa na kuongozwa na Gavin Hood, director wa X-Men Origin, lakini pia mwaka 2006 alishinda tuzo ya Oscar katika kipengele cha movie bora iliyotengenezwa nje ya Marekani. Lakini pia muhusika mkuu katika movie hii amecheza kama Video King kwenye wimbo wa Fid Q na Taz uitwao Namba 3, Drag Me to Hell.
Another extension is out of the question.
Where will I live?
I'm really sorry.
Never.
Movie hii inamuhusu Christina Brown, afisa mikopo wa benki ambaye anarogwa na bibi mwenye asili ya Kimexico kwa sababu ya kukataa kumuongeza muda wa kulipa deni lake. Movie inaanza bibi huyu akiwa benki akimwomba Christina azungumze na meneja wa tawi hilo ili aongezewe muda wa kulipa deni ili asipoteze nyumba yake ambayo aliweka dhamana wakati anachukua mkopo. Sasa kwa sababu zilizo nje ya uwezo wa Christine, anamweleza kuwa haiwezekani. Bibi anaanza kupiga magoti akimlilia na kumshikilia miguu dada huyu ambaye kwa bahati mbaya akiwa anataka kumtoa kwenye miguu yake anamsukuma na bibi anaanguka. Bibi anatazama tukio hili kama udhalilishaji na baada ya hapo anamroga Christine kwa kutumia kifungo cha koti lake. Sasa Christina anaanza kukutana na mauzauza na baada ya kugundua kuwa amefanyiwa ubaya na yule bibi, anaenda kumwomba bibi msamaha kwa kile kilichotokea. Lakini anapofika nyumbani kwa bibi huyo anakuta msiba, na anapouliza anaambiwa bibi ameshafariki na leo ndio tunaenda kumzika. Kwa hiyo sasa Christina anatakiwa pambane na hali yake kutafuta suluhisho la mauzauza anayokutana nayo kwa sababu aliyemroga kafa. Movie imedirectiwa na Sami Rahim, mmoja wa madirector na waandaji bora sana wa movie za kutisha duniani. Namba 4, Sema.
Sikujua kama nina uwezo wa kuona matukio kabla ya kutokea. Lakini baada ya kuchora picha hii, nikagundua kuwa ninaweza kuona siku za mbele.
Sema inamhusu Kibaka ambaye baada ya kuiba raia wanaanza kumfukuzia. Sasa ili kujinusuru na kipondo, anaingia kwenye nyumba fulani na kujificha humo. Anapohakikisha wananchi wamepita, anapanda ukuta na kutoka nje. Lakini ajabu, kila akitoka nje anajikuta amerudi ndani. Kwa kifupi, hawezi kutoka tena ndani ya hiyo nyumba isipokuwa mpaka atakapofanikisha kufichua siri nzito ya mauaji ya kutisha yaliyowahi kufanyika ndani ya nyumba hiyo. Hii ni moja kati ya movie bora sana kuwahi kutengenezwa Tanzania na imeandikwa na kuongozwa na Timothy Conrad wa Timamu Movies, lakini pia Ebitoke, Bwana Mjeshi na Chalii ya Ara wameigiza humu ndani, na jambo zuri zaidi ni inapatikana YouTube. Bonyeza link hiyo uitazame. Namba 5, You Again.
I'm Sophia Mzima. I'm here for the screen test.
Unaweza kufanya kazi ofisi moja na ex wako mliachana kwa vita na maugomvi. Kwa wazungu yes, lakini kwetu wa Afrika huenda kuna ugumu kidogo. Sasa movie hii kutoka nchini Kenya inahusu wapenzi wa zamani waliojikuta katika interview moja ya kazi, na kwa bahati mbaya au nzuri wote wanapita na wanatakiwa kufanya kazi pamoja kama wasomaji wa habari kwenye televisheni. Humu ndani kuna vituko vingi sana, kwa hiyo nakuhakikishia mwanzo mpaka mwisho wa filamu utakuwa unacheka tu. Jambo zuri ni kwamba filamu hii iko YouTube, unaweza kutazama kwa kubonyeza link. Lakini pia Mtanzania mwenzetu mwanamuziki Mimi Mars ameigiza kama mhusika mkuu akiwa pamoja na nyota kutoka Kenya Nick Mutuma. Namba 6, Two Night Stand.
Cedric and I sort of, baby, help me out, please.
Yeah, basically we were just thinking, what if you moved out? You know, like, what would that be like?
Katika movie hii msichana Megan na mshikaji anaitwa Alec wanakutana kupitia tovuti ya kudate, na kila mmoja akiwa na sababu zake binafsi wanaamua kwamba watafanya mapenzi siku moja tu, halafu kila mtu ataendelea na mishe zake, yani one night stand. Sasa kwa bahati mbaya, wakiwa geto kwa mwanaume wanagundua wao ni watu ambao hawafanani kabisa, kwa hiyo ile bond kati yao haipo. Lakini sasa msichana anashindwa kuondoka kwa sababu nje kuna barafu kubwa imekuja ghafla, imeziba mlango, huku taarifa za hali ya hewa zikieleza kwamba barafu hiyo itaendelea kushuka, kwa hiyo watu wasitoke majumbani. Sasa vijana hawa wawili wasioendana wanajikuta wanalazimika kukaa tena pamoja kwa usiku mwingine, ambapo baadaye wanaamua kutumia muda huo kuzungumza tofauti zao ili ikiwezekana waendane. Movie hii ya mapenzi imetiwa vichekesho vingi vya kutosha vya hapa na pale, kwa hiyo naamini ukitumia dakika 90 kuitazama hutojutia. Namba 7, The 40-Year-Old Virgin.
Glue this. I wish I had some scissors.
Andy Stitzer has lost a lot of girlfriends.
I'm sorry.
But there's one thing he never lost.
Are you a virgin? Oh, you are hilarious. This is good.
You're a virgin!
How can you go 40 years and not have sex? I just kind of stopped trying.
Mchekeshaji Steve Carell katika movie hii amecheza kama mwanaume mwenye miaka 40 lakini ambaye hajawahi kufanya mapenzi hata siku moja. Sasa hakuna haja ya kuongea mengi kuanzia hapa. Vuta picha ya mtu ambaye ameishi muda mrefu hivyo bila kufanya mapenzi atakuwaje. Halafu utafuta muda weekend hii utazame hii movie ucheke. Namba 8, Shoot 'Em Up.
Tell me where the woman and child are, or I will be forced to cause you considerable agony.
Nothing could be more painful than listening to you jabbering on and on.
Movie hii ya mwaka 2007 inamhusu Smith aka Mzee wa Karoti na ina mkono karibu mwanzo mwisho wa movie. Movie inaanza usiku, Smith akiwa amekaa zake stendi, mara anapita mwanamke mjamzito akikimbia. Punde tu kuna wanaume wengine wanapita wakimkimbiza. Smith anaamua kumsaidia mwanamke huyu, lakini akiwa katika harakati hizo mwanamke anashikwa uchungu na anajifungua mbele ya Smith. Lakini sasa kwa bahati mbaya, mara tu baada ya mwanamke huyu kujifungua anapoteza maisha, ambapo sasa Smith anaamua kuondoka na mtoto na kwenda kumpa kahaba mmoja wanayefahamiana ili amlee. Lakini hiyo inakuwa sio mwisho wa vita. Jamaa waliokuwa wanamkimbiza mama wa mtoto huyu wanaendelea kumtafuta mtoto, na sasa Smith anakuja kugundua siri fulani inayosababisha yote haya. Itafute movie hii utazame kama unapenda actions. Namba 9, Ready Player One.
Sitting here in my tiny corner of nowhere, there's nowhere left to go. Nowhere. Except the Oasis.
Movie hii inaonyesha maisha katika miaka ya 2045 huko ambapo kutokana na maisha halisi kuwa mabaya na yasiyofurahisha watu, watu wameamua kukimbilia kwenye kucheza game ya VR inayoitwa Oasis. Sasa movie inamuhusu Wade Watts, dogo ambaye katika kucheza kwake game anafanikiwa kugundua Easter egg au makombe ya ushindi yaliyofichwa na mgunduzi wa gemu hiyo, makombe ambayo baadaye yanapelekea Wade kugundua siri kubwa inayomuingiza matatani yeye pamoja na rafiki zake. Itazame movie hii nzuri, imeongozwa na director Steven Spielberg. Namba 10, Chappie.
The planet's first robotic police units. Became the focus of the world in 2016.
Drop your weapons. You are under arrest.
Hii ni movie nyingine kutoka Afrika ya Kusini. Chappie inamuhusu roboti aliyetengenezwa pamoja na maroboti wenzake wengi kwa ajili ya kufanya kazi kama polisi, lakini kwa bahati mbaya wahalifu wanamuiba na kwenda kumtia system za kiuhalifu. Kwa hiyo sasa badala ya Chappie kuisaidia, Chappie anakuwa anashiriki kwenye wizi na matukio mengine ya namna hiyo. Sasa movie nzima inamuonesha mwanasayansi aliyemtengeneza Chappie akijaribu kumrudisha roboti wake katika mstari. Ni moja ya movie nzuri pia za kutazama. Katika movie hii mastaa wakubwa kama Hugh Jackman, Dev Patel wameigiza, lakini pia wapo wanamuziki wanaongoza kwa views za YouTube hapa Afrika. Namzungumzia Yolandi Visser na Watkin Tudor Jones aka Ninja. Listi yetu inakomea hapo kwa leo. Kama kwa bahati mbaya utakuwa umeona movie zote tulizozitaja au hakuna ulioipenda au hujui pa kuzipata, tuambie kwenye comment au tupigie kwa namba ya simu tuliyoandika kwenye description, tutakupa msaada. Mimi ni Kelvin Kagambo, tafadhali usisahau kusubscribe ili kutuunga mkono na kushare ili wenzako wengine pia wafaidi. Asante na tutaonana Ijumaa ijayo.